Haya ni maandamano ya amani yaliyofanywa na Baraza la Wanawake wa Chadema, hii ikiwa kama sehemu ya kusisitiza kwa vitendo kuondolewa bungeni wabunge 19 wa viti maalum ambao walifukuzwa wanachama wa Chadema wakiongozwa na Halima Mdee. Maandamano haya yamepambwa kwa mabango mbalimbali yenye jumbe tofauti hadi ofisi ndogo za Bunge la Tanzania jijini Dar es Salaam. Akitoa taarifa ya BAWACHA, katibu mkuu wa baraza hilo Catherine Ruge amesisitiza spika wa bunge Dr. Tulia Ackson kuacha kuwakumbatia wabunge hao kwa kuwa hawana kinga yoyote.
Ibara ya 71 ya katiba ya nchi inasema mbunge atakoma kuwa mbunge na ataacha kiti chake ataacha kiti chake kama atakuwa amefukuzwa uwanachama na atakuwa mbunge. Spika Tulia, wewe ni mwanasheria na unafahamu kuwa kuna watu ndani ya bunge ambao hawana sifa ya kuwa wabunge. Vivyo hivyo wabunge 8 wa CUF walipovuliwa uwanachama, mara tu barua ilipofika mezani kwa spika alichukua hatua kuondoa wabunge hao. Kwa nini swala la hawa wanawake 19 unalifungia macho? Kuna nini nyuma ya pazia?
Kwa mujibu wa Catherine ni kwamba hadi sasa pesa zilizotumika kuwalipa wabunge hao zingeweza kujenga vyumba vya madarasa, hivyo kuendelea kuwalipa wabunge hao ni kutumia vibaya kodi za wananchi ambazo ndizo zinazotumika kuwalipa.
Ndugu wa Tanzania, naomba niwaambie mpaka sasa wanawake hawa wameshalipwa kiasi cha shilingi bilioni 8.2. Haya ni matumizi mabaya ya kodi za Watanzania. Pesa hizi zingeweza kutumika kujenga vituo vya afya 20 au shule 40 za msingi na ofisi 40 za walimu. Natoa rai kwa Watanzania wote kupinga spika kuendelea kutumia kodi zetu kwa kulipa watu wasiostahili.
Hata hivyo, barua yao waliopanga kuifikisha kwa spika haikupokelewa kutokana na kwamba ofisi hizo kutofunguliwa, hali iliyowafanya kuziacha getini kwa njia tofauti.
Tunataka wafungue, tunataka wafungue, tunataka.
Asia Gamba, Mwanzo TV, Dar es Salaam.